Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kubwa ni Azam FC kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na semaji la CAF Ahmed Ally akitupa cheche zake kwa Hashim Ibwe, kwa maana kwa Azam FC, Hashim Ibwe akiwa yeye ni msemaji wa timu hiyo, na cheche za Ahmed Ally semaji hili la CAF zimeilenga moja kwa moja Azam FC kutokana na matokeo mabovu waliyoyapata katika mchezo wao dhidi ya APR ya Rwanda, katika matokeo ambapo Azam FC imelazimika kusukumwa nje kwa kichapo cha aibu cha magoli 2-0 katika mchezo wake wa kwanza. Azam FC uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi iliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Blanco, lakini hapo jana ikapokea kipigo cha goli 2-0 na hivyo aggregate ikawa ni goli 2-1 na Azam FC wakasukumwa nje kwenye michuano hiyo katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Amahoro Stadium dhidi ya APR ya Rwanda. Na semaji la CAF Ahmed Ally baada ya dakika 90 kutamatika na Azam FC wakiwa wamesukumwa nje kwa idadi hiyo ya magoli 2-1, akaposti ujumbe wa kwanza Ahmed Ally ambao yeye mwenyewe alisema na nukuu alichokiandika, nimelia sana vijana wa Mbande kutolewa Champions League mapema, huku akiweka emoji za kucheka, kisha akaendelea, Champions League is not for everyone, subirini mapinduzi Januari sio mbali. Na ujumbe huo ukawa una komenti karibia 4193, lakini katika komenti hizo ipo komenti ya moja kati ya watu ambao katika kabineti ile ya habari ya Young Africans, na hapo namzungumzia Priva Dinho, ambapo yeye kwa upande wake akawa ameandika kwamba na kweli is not for everyone. Huyu Priva akimaanisha kwamba alichoandika Ahmed Ally kwamba Champions League is not for everyone, akaandika ni kweli sio for everyone, maana yake ni kwamba hata hao Simba wenyewe hawapo katika Champions League, ndicho alichokimaanisha Privadinho. Lakini baadaye Ahmed Ally akaendelea tena kwa kuandika ujumbe uliofuata ukisema kwamba msiba wa kijana Mbande unatuchanganya, hatujui tuseme inna lillahi au RIP, yani kwa maana ya rest in peace. Kisha akamalizia kwa kusema au tuseme tu mwana kulitaka. Huo ukawa ni ujumbe wa mwisho wa Ahmed Ally dhidi ya matajiri wa ukamikate wa Azam Complex. Azam FC wakiwa wametolewa katika raundi ya kwanza kabisa preliminary michuano hiyo ya Champions League, CAF Champions League. Hakika ni pigo kwa Azam FC ambayo inajitafuta tafuta kujaribu kuona kama inaweza ikatengeneza ufalme wake na wenyewe kama ilivyo kwa Simba na Young Africans. Hii ni pigo kwa Azam FC, lakini wapo baadhi ya watu mashabiki wa soka wanaamini kwamba ni bora Simba ndo angeshiriki michuano ya Champions League, huenda ingeingia hata hatua hiyo ya robo fainali, lakini Azam FC kuishia katika hatua hiyo ni kitu kisichokuwa kizuri kwa maana ya klabu, lakini kwa maana ya mpira wa miguu wa Tanzania. Na ndio hivyo, Simba sasa na Coastal Union wao wapo kombe la shirikisho, na wenyewe Simba dhidi ya Simba yupo anasubiria subiria katika mchezo utakaofuata baadaye huko katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho, wakati Young Africans katika michuano ya kombe la Champions League wenyewe wakiwa wamefanikiwa kuondoka na idadi ya magoli 6-0. Hakika ni magoli mengi kwelikweli. 6-0 ni kichapo kibaya mno. Young Africans imekitembeza kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League katika hatua za awali, mchezo uliopigwa pale Chamazi.
Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kucomment na kulike hapo.